Ayoma Media, hivi sasa ni majira ya saa 7 za mchana. Unachokitazama hapa ni namna ambavyo mashabiki wa Simba wameanza kuingia uwanjani na mageti tayari yako wazi. Kinachofanyika hapa ni utaratibu wa mashabiki kuingia ndani kwa ajili ya kuanza kusubiri muda rasmi wa mchezo huo kuanza. Simba akiwa hapa Benjamin Mkapa akimkaribisha Wydad Casablanca kutokea kule nchini Morocco. Huyu anakuambia leo hizi ameonyesha vidole viwili. Hawa ni mashabiki wa Simba ambao wanaanza maandalizi ya kwenda kuanza utaratibu wao kuishangilia na kuisupport timu yao ya Simba. Lakini yote kwa yote tuko hapa na King Faida kwa ajili ya kuzungumza naye na yeye kabla hajaingia uwanjani, namna gani ambavyo anakwenda kusherehesha na kuburudisha mashabiki wenzie ambao wataingia uwanjani kwenye mchezo leo dhidi ya Wydad. King Faida, vipi?
Safi safi.
Kwema?
Kwema, namshukuru.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Unaonaje mpaka hivi sasa mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa namna moja ama nyingine kuonyesha kwamba wanaisupport timu yao? Mwitikio huu kwako umeuonaje?
Mwitikio upo japo unaenda kidogo kidogo, lakini nadhani kwa sababu muda bado watu wanazidi kuja, utakuwa mwitikio tu kama kawaida tunaona.
Ni watu watakuja wengi.
Watu watakuja wengi kutokana kwanza na kiingilio cha nyie ambacho kimewekwa kima cha chini shilingi 3000, wengi sana watakuja nadhani.
Unakwenda kuwa mchezo aina gani mkihitaji alama tatu siku ya leo?
Ni mchezo wa kupambana kwa sababu leo kama tusema tukipoteza au tukipata draw tutakuwa tumesimama katika nafasi mbaya sana. Kinachohitaji leo ni ushindi tu. Basi ni hilo tu.
Leo hakuna kingine kinachohitaji.
Ni ushindi tu.
Wana Simba mnataka ushindi.
Tunataka yeye goli moja, goli mbili, goli tatu. Tunachohitaji sisi ni ushindi tu, tupate pointi tatu muhimu.
Mlishawahi kumfunga hapa Wydad goli 1-0 kwenye robo finali. Pengine ile rekodi inawapa kujiamini kwamba leo mnaweza mkafanya kitu.
Inatupa nani kujiamini na vile vile tuko kwa sababu hii ni nafasi ya mwisho tufanye. Kwa sababu gani leo ukipoteza leo na sisi tukicheki tuna pointi mbili tutakuwa kama vile matumaini tushapoteza. Kwa hiyo cha msingi leo ni kupambana kufa na kupona. Ni mechi yetu ya mwisho ambayo itatuweka katika msimamo uliokuwa bora ambao wa kuendelea mbele kufuzu ili kuingia robo.
Wydad ni mpinzani mgumu. Pengine unauona mchezo wa ushindani hii leo, wao pia wakihitaji kujinasua pale walipokwenda nafasi ya juu zaidi.
Najua na vile vile kwanza ninachoshukuru kwanza mechi yenyewe leo inachezwa saa 10. Ukicheki kule kwao baridi huku joto. Wataisoma.
Kwa leo jua lao.
Jua la wataisoma.
Joto la daa. Kile kigoma cha King Faida vipi kitaunguruma hapo ndani?
Kama kawaida si unaona mimi mwenyewe nipo. Lazima kiungurume.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba sasa ambao pengine bado hawajasogea katika eneo hili la uwanja?
Mimi nawaambia kwamba waje kwa wingi ili tuje kuisupport timu yetu ili tuhitaji kupata matokeo. Waje kwa wingi tu.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Ayoma Media, bado tuko hapa tukikuonyesha namna ambavyo maandalizi yanaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unawashuhudia mashabiki wa Simba mmoja mmoja, mdogo mdogo wakiwa wanaingia hapa uwanjani kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yao. Maandalizi yameshafanyika, kila mtu anaingia na kichinjio chake, kila mtu anaingia na tiketi yake kwenda kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Mashabiki sio wengi sana, lakini tayari mapema mageti yameshafunguliwa. Na watazama pia mashabiki wengine huku wakiwa wanaanza maandalizi ya kuingia hapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huu wa ligi ya mabingwa, Simba anapomkaribisha Wydad Casablanca katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Wako pia hapa mashabiki wengine wa Simba. Vipi jamani, kwema?
Fresh, mambo vipi?
Safi, mambo yanaenda.
Poa kabisa.
Unauzungumziaje mchezo wa leo mkimkaribisha Wydad katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa?
Wydad wanakufa tu. Mimi unajua sio Mtanzania, lakini niko hapa kuisupport Simba.
Umetokea wapi?
Msumbiji.
Umekuja lini kutoka Msumbiji?
Hapa Dar es Salaam nimeingia kama wiki 2 hivi iliyopita. Lakini attention yangu nije kuangalia hii game. Tunaona hata nimechukua hii hapa, hii hapa. Hebu fungua hiyo bro.
Tuione ni nini hiyo?
Naenda kwa support ya jamaa. Nani ikate tu hapa.
Mmekuja leo kwa ajili ya kuisapoti Simba, si ndio? Na pasipoti yako inaonyesha si ya Kitanzania.
Unaikata. Ndio hivyo, mimi nasema sio Mtanzania.
Huyu ni unatokea Msumbiji kwa kina Miquissone.
Miquissone. Yeah, Luis Miquissone sasa.
Kwa hiyo wewe ni ndugu yake na Louise.
Kabisa nimekuja kumsupport ni rafiki yangu, ndugu ya kakaangu.
Pasipoti yake inasoma hapa, yeye ni raia wa Mozambique, eh?
Kweli tunaona hii hapa ya.
Tazama namna yake.
Unaona hii hapa ilivyoandika hii hapa.
From Mozambique we are supporting big club from Tanzania and Africa, Simba Sports. Kwa nini umeandika kwamba big club from Tanzania and Africa?
Ya, kwa sababu Simba ndio inajulikana kimataifa.
Yaani kabla ya timu zingine kuzijua hapa Tanzania, yani Simba ndio inajulikana kimataifa. Kwa hiyo unapoenda katika nchi zingine za Kiafrika, yani unaizungumzia Simba kama ndio timu kubwa Tanzania hapa. Na ndio maana sisi hata huko mbele tunaijua sana Simba kuliko hata timu zingine.
Kwa hiyo huko timu zingine hazijulikani.
Ya, timu zingine inajulikana kama Yanga ndio mpinzani mkubwa wa Simba. Anajulikana pia.
Watu wanazungumza nini kuhusiana na Simba ya Tanzania huko Msumbiji ambako anatoka Luis?
Kiukweli yani baada ya Luis kuja huku Tanzania, yani imesaidia kwa kiasi kikubwa sana hata Simba kujulikana katika nchi ile. Maanake Luis ni mchezaji ambaye hata timu ya taifa pia anategemelewa. Kwa hiyo Luis alivyokuja huku, kwa hiyo ikaonekana moja kwa moja kwamba Simba ni timu kubwa, na pale tu baada ya Luis ametoka Tanzania akaenda Misri kucheza kule na Egypt, ile timu ya Al Ahly ile pale. Kwa hiyo bado jina likawa ametangaza jina kubwa sana kutoka Tanzania kwenda kule, kwa sababu inaonekana kuwa Simba ndio timu kubwa ambayo imetoa mchezaji kwenda Misri. Ni kweli kabisa.
Wanazungumziaje kiwango cha Luis mara baada ya kurejea Simba tena akitokea kule katika timu ya Al Ahly?
Kiwango cha Luis baada ya kutoka kule naona kimepungua kidogo. Ile kasi sio kama zamani, na ndio maana hata ukiangalia katika timu ya taifa kwa sasa hivi bado hata pia hapati nafasi ya moja kwa moja, kwa vile tu kiwango kimerudi kidogo, ile kasi pia imepungua kidogo. Ila naamini kwamba bado kitarudi kiwango. Tunajua kwamba kule hakupata nafasi ya kucheza.
Naamini Luis atarudi kwenye ubora wake ule ambao tumeuzoea.
Atarudi, hamna tatizo. Atarudi. Naamini hivyo.
Unatabiri goli ngapi leo kwa Simba?
Leo? Hao jamaa hao. Yaani wamekosekana. Wamekosekana hao jamaa, wanapigwa hata kama 2-0 watapigwa.
2-0. Simba unamuona akitinga robo finali kwenye kundi ambalo yupo hivi sasa?
Kwa yule kocha waliomleta sasa hivi nafikiri kwamba kuna matumaini, kwa sababu hata mechi zake ambazo amecheza, kwa sababu hata ile game ya kwanza na Wydad walikosa tu goli kutokana tu na vile ndo matokeo ya mpira, na ndio maana hata kama mashabiki hatukuwa na huzuni sana kwa sababu mpira ulichezeka. Kwa hiyo kocha akabadilisha kwa kiasi kikubwa uchezaji wa Simba kwa sasa hivi.
Nikushukuru sana.
Asante.